Bwana, yale masaa 24 ya msemaji wa Tabora United Christina Mwagala, nikia calculate ama nikiyapigia mahesabu kama masaa mawili ama matatu yatimie. Yakishatimia kutakuwa nani? Ama nini kitatokea? Hilo jambo kila mmoja anajiuliza, wengine wanajiuliza wakiwa wanatabasamu, wengine wanajiuliza wakiwa wanacheka. Hii yote inaashiria kwamba hii leo kuna mchezo kati ya mafahari hawa wawili. Kuna mchezo kati ya hawa wadau wawili wa mpira wa miguu kwa maana ya wasemaji. Msemaji wa Tabora United Christina Mwagala, lakini pia msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Isingekuwa si michezo ama si mchezo wa siku hii ya leo, pengine usingesikia tambo zao. Naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, na ripoti kutokea nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora. Hii leo upo mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya Tabora United dhidi ya Young Africans Sports Club kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani kule Dar es Salaam. Mechi itachezwa hapa katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi. Mpaka hivi sasa tayari mashabiki wa timu zote mbili wamekwisha anza kujitokeza nje ya uwanja huu. Mageti bado hayajafunguliwa, lakini wao wamekwisha wahi hapa wakitaka kujua, je, muda gani mageti yatafunguliwa nao uweze kuingia ndani kwenda kujiandaa na burudani hiyo ya soka ambayo itapigwa majira ya saa 10 za jioni. Tupo hapa, lengo letu sisi ni kukuripotia kile ambacho kitajiri hii leo ama kile ambacho kitajiri siku hii ya leo, kuanzia hivi sasa kabla ya mechi, kuonyesha atmosphere ya nje ya uwanja, lakini pia mara baada ya mechi matokeo yakishapatikana, tutakuletea taarifa nani anatamba, nani amekuwa mnyonge, ama je wote wanatamba, ama je wote wamekuwa wanyonge kulingana na matokeo. Mpaka hivi sasa kwenye mzunguko, amini kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu tayari wamekwisha kutana mara moja, na hiyo mara moja Tabora United akiwa kinara akipata ushindi ugenini Dar es Salaam katika dimba la Azam Complex Chamazi mabao 3-1. Mpaka hivi sasa Tabora yukinara kwenye upande wa takwimu ukilinganisha na msimu uliotamatika msimu jana ambao Young Africans alitamba ugenini na nyumbani akishinda 3-1, lakini pia akishinda 1-0. Hii leo pengine ni mechi ambayo Young Africans anakuja kujiuliza alikosea wapi Dar es Salaam, nini kilimkuta, akiamini ya kwamba hawezi kufungwa na Tabora, lakini Tabora anaamini ya kwamba ana uwezo wa kumfunga Young Africans ugenini na nyumbani, na ndio maana leo yuko nyumbani akiwa anajitapa kweli kweli kupitia msemaji wao Christina Mwagala. Nini kitakwenda ku happen? Nini kitakwenda kutokea? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza, lakini majibu yake yanapatikana mara baada ya dakika 90. Shuhudia upande wangu wa kulia hali ilivyo, lakini pia upande wangu wa kushoto hali ilivyo. Hata nyuma yako unaweza kushuhudia tayari nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pameanza kuchangamka. Tayari nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mambo yamekwisha anza kuwa bulbul. Mashabiki wanaitaka mechi hii ya leo, lakini mashabiki wa Young Africans wanaamini wanakuja kulipa kisasi. Nini kitakwenda kutokea? Nipo na wanangu Tabora, nipo na wanangu Ali Hassan Mwinyi, nipo na wanangu nje ya uwanja wa Tabora. Wao wanaamini Tabora anakwenda kupata matokeo. Kwa heri, uwe na wakati mwema.